Swala la bodaboda nimelisikiliza na bahati nzuri wakati anazungumza nilikuwa niko live, sikuwepo siku ya Arusha, lakini baada ya kuzungumza Lema nimeona mabango, nimeona majibu ya baadhi ya maeneo ambao naweza nikasema tu ni wale wanaotumika kujibu bila kukaa kutafakari sana kwamba huyu mtu alikuwa anazungumza anamaanisha nini. Ninachoweza kusema ni kwamba iwe walikuwa wanatumika au ni wao wenyewe uelewa wao, lakini sisi kama chama tunaweza tukasema hivi kwamba zipo nchi zinazotengeneza pikipiki hizi, na moja ya Vietnam, China wanatengeneza pikipiki hizi zikiwepo India yenyewe, lakini kwa bahati mbaya sana wale ambao wamekwenda China, wale ambao wamekwenda India, wamekwenda Vietnam hawajawahi ona usafiri huu tauni upo wa kwao, na ndio wanaotoa pikipiki nyingi sana, lakini kwao hawajatengeneza. Sasa hoja ya Lema ni nini? Wakati wanajaribu wenzetu kule kuto kuweka ni usafiri muhimu barabarani kwa sababu ya kulinda ajali, nilifikiri wenzangu wangeenda mbali sana kwamba kwa nini Lema hakuzungumza kwamba taksi sio ajira? Kwa nini Lema hakuzungumza kwamba bajaji sio ajira? Lema alizungumzia kwamba kuendesha pikipiki ni laana kwa sababu moja tu, kwamba serikali hii huyu mwendesha pikipiki haijamwekea mazingira sahihi, kwamba leo bima ya gari hii motor vehicle ambazo tunazo na hii ni chombo cha moto, ukiumia kwa maana ya bima ulionayo unatibiwa, unalipwa. Hilo jambo serikali haijaona umuhimu. Lakini kwa nini watu wetu wameona ni bora pamoja na riski walionayo? Ajali ni nyingi, ukianguka wewe ni bodi. Chadema nini itafanya? Na kwa nini Chadema inafikiri hii iwe sehemu ya ajira? Na ili iwe ajira lazima serikali ikubaliane kuweka vipengele vya kuhakikisha inampa huduma mtu huyu, kwa sababu ukimaliza miaka yako 20 unaendesha pikipiki 10, kitaalamu anasema utakuwa na madhara. Mtu huyu anapokuwa anaendesha bodaboda awe ni sehemu ya serikali kwamba imeshamsajili na kazi hii iingizwe rasmi kwenye ajira ya serikali. Hiyo ilikuwa ni moja ya mambo aliyokuwa anazungumza kwamba naonea huruma watu hawa kwa sababu ya madhara wanayoyapata, na ndio maana akatolea neno laana kwamba hii jambo tunalofanya kama serikali tusiweke kuwatumikisha watu kupitia hii, tutengeneze viwanda vidogo vidogo. Vijana wetu waliomaliza form 6, waliomaliza vyuo, wana degree, wapo wengi kwenye pikipiki. Na mimi nakubaliana kabisa mtangazaji kwamba unaposoma ajira ni mbili. Unaposoma ukishasomea una mambo mawili kwenye kuajiriwa. Unaweza ukaajiriwa serikalini, ukikosa una kila sababu ya kujiajiri mwenyewe. Lakini unajiajiri kwenye mambo gani? Ndio maana leo ukiamua uanze kushika panga watu wanasema pana, hiyo ajira usifanye. Lakini ajira kama alikuja Mkapa akasema mtaji wa maskini ni mtaji wake, ni nguvu yake mwenyewe. Watu waliingia na mapanga barabarani. Wakasema kumbe maskini kama hana na bila tumia nguvu alionayo. Kwa hiyo tunataka tuwe na ajira ambayo sio tatizo kwa mtu. Kwa sisi kama Chadema ninadhani tunataka pikipiki zitumike na ziwepo kwa usafiri wa kawaida ili watu wetu hawa Mungu akijalia waweze kuwa wamepata ajira kwenye ajira mbalimbali. Kwa sasa hatukatai, ni kazi na wataendelea kuifanya, lakini kama serikali Mungu atasaidia vita yetu tulionayo na serikali hii juu ya mali ya nchi hii ambayo tutasema tutapigania usiku na mchana, tutapigana kuhakikisha tunapambania kudai haki yetu, na kama itatokea tu kwa bahati mbaya, tutakufa.
Tunajua watoto wetu watapigania nchi hii. Tuna madini kibao, tuna dhahabu, tuna madini gesi ambazo mpaka leo hatukuuliza mikataba hiyo nani anachukua, nani Mtanzania anajua? Hamna anayejua. Kwa mimi mwisho wa siku ambacho nataka kusema ni jambo moja tu. Ninaomba jambo linalohusiana na swala la linalohusiana na ajira ya bodaboda isiwe ni hoja. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi na serikali yao na mawaziri wao wanaoshusha kuwapa vijana. Kwa mfano, kwa nini tunasema hivi? Na watu wengi wanafikiri labda kwa nini Lema alisema. Nitoe mfano wa Mbeya mjini. Huyu Tulia anagawa bodaboda hapa, anagawa bajaji hapa, anaitisha mikutano ya hadhara. Mikutano yenyewe ya hadhara anayoitisha, anazungumza vitu vya ambavyo anatumia jukwaa la CCM. Anavaa t-shirt walizovaa vijana wake ni Tulia Trust, lakini anatumia jukwaa la CCM kufanya biashara zake, taasisi yake. Ndio anakuja kujibu, anasema anaijibu Chadema. Ameweka miradi. Tumeshuhudia mawaziri wengi, nadhani hata huko kwako wapo wabunge wanagawa pikipiki, na wanagawa pikipiki, wanafanya biashara pikipiki ya milioni 1,800,000 na 500,000, wanawaambia mtalipa milioni 2 na 200,000. Tulia anakopesha pikipiki hapa, anaumiza vijana, ananunua kwa bei ndogo, ameweka na magari yake, anakusanya mapato. Yeye hili jukwaa analotumia Mbeya leo ni kwa ajili ya kufanya biashara yake. Hasa mtu kama huyu Lema anaposema nyinyi viongozi mlioko juu, spika, kaeni kwenye bunge mjadili namna ya kutengeneza ajira kwa watoto wetu ambao leo wamekaa wengi wamejivuna, wameshindwa kuna nini. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba viongozi wetu ambao wamepewa dhamana na ndio wanazunguka kwenye majimbo, wanapita kugawia watu pikipiki, na hao wanaopata kwa sababu wana maisha magumu, ni kweli wanaweza kupata 200, wanalea watoto. Lakini ukweli tukubaliane kwamba kama tungekuwa tuna hali nzuri kwenye upande wa kupata ajira, hakuna mtu ambaye leo angeenda aendeshe pikipiki. Mimi pale kwenye ofisi yetu nikawa namwambia dogo mmoja, ondoka, njoo tukupe pikipiki unaendesha nje, toka ofisini. Akakataa. Asa niko tayari nipate kwa mwezi 200,000, lakini siko tayari kuendesha pikipiki. Kwa sababu gani? Tunazungumza haya kwa sababu ni kazi, kama vile ambavyo wametuachia kazi ya kilimo, kwamba unapokuwa ni mkulima, kila mtu kiishiwa mtaji mjini, utasikia tu kama umeshindwa kukaa mjini, rudi kalime kijijini. Wakati kilimo nchi za wenzetu ni eneo la kumuinua mtu, lakini Tanzania unapoambiwa kalime, manake mjini wao umeshindwa kuishi. Na hiyo huwa tunaambizana, kama umeshindwa kuishi mjini maisha, nenda kalime, kwa sababu ndio kazi ya mwisho inayoweza kukuinua, na huku ukiinua mako umeisha. Sasa ninachoweza kusema ndugu yangu, swala la ajira ni pamoja ya serikali jibu hoja. Serikali sio watu wa bodaboda na wala sio mwendesha bodaboda achukie. Sisi hoja yetu tunataka serikali imtengenezee huyu ajira, kwa maana kwanza asajiliwe, pili akipata matatizo atibiwe. Tunazungumza hivi sio kwamba tuna ugomvi na mwendesha. Hao viongozi wanaoongea wale ni wale ambao wanatumika, lakini lengo la Lema ni kuhitaji huyu mtu ambaye anapata ajali ametengenezewa bima kiasi gani, badala ya kwamba akipata ajali waseme kata mguu huo, aweze kupokelewa na apewe huduma, kwa sababu ni sehemu ya ajira kama ajira zingine. Nikasema kwenye eneo hilo, japo najua watu wengi wamelipokea sivyo, na watu wa CCM wanajaribu kuliweka kama ni hoja nzito sana ambayo wameiondoa kwao, wanaleta kuileta kwa wao wanaoendesha pikipiki. Si hatuna ugomvi na watu wa pikipiki.